Kutokana na gharama za afya kuwa kubwa na maradhi kuwa mengi, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amewataka Watanzania kukata bima ya afya kwa wote ili kupunguza gharama za matibabu pamoja na maisha. Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ameyasema hayo alipotembelea katika Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Tanga Bombo, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi.
Na niwaombe Watanzania wote, gharama za afya ni kubwa sana sana kabisa. Nilikuwa nauliza kule, wananiambia gharama ya CT scan, na saa nyingine daktari ameniambia mtu mmoja anaweza akafanyiwa kwenye maeneo mawili ama matatu. Kwa hiyo ile chaji inachajiwa kwa kila ile eneo ambalo unachajiwa. Kwa hiyo Mtanzania mmoja anaweza akalipa 500,000, 400,000, 600,000 kwa CT scan tu, mbali ya vipimo vingine. Lakini pia kule kwenye dialysis nako ni hivyo hivyo. Kama unalipa 200,000 kwa siku, maana yake ukikaa siku 10 milioni 2. Sasa ndugu zangu Wanabombo na Watanzania kwa ujumla mnaotusikiliza, nichukue nafasi hii kuwashawishi sana twende zetu moja kwa moja kwenye bima ya afya. Hili jambo lina faida kubwa. Unalipa shilingi 340,000 wewe pamoja na watu wengine watano, jumla yenu mnakuwa watu sita, kwa mwaka mzima unahudumiwa. Sasa leo mtu mmoja unalipa fedha zaidi ya milioni 2, lakini mnalipa 340,000 watu sita, mna assurance ya mwaka mzima. Mpaka Muhimbili unatibiwa kwa bima hiyo, mpaka Jakaya Kikwete unatibiwa kwa bima hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Wanatanga na Watanzania wote ambao mtapata fursa hii ya kutusikiliza, ule mswada ambao wenzetu wameupeleka kule bungeni wa bima ya afya, nadhani sote tuwe mabalozi kupitia maeneo yetu yote, mikoa, wilaya, vitongoji, kata, tarafa, tuwashawishi Watanzania wenzetu umuhimu wa bima ya afya. Hospitali hii ukija ukiamua ulipe keshi, mnaweza mkakimbiana familia. Gharama ni kubwa sana na matibabu yanahitajika, inabidi utafute sasa. Kwa hiyo niwaombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa hakika sisi tunaendelea kumpongeza sana Dr. Samia kwa sababu kazi kubwa, na hii ni hapa Tanga, lakini kila mkoa yanafanana na haya. Lakini madaktari wameonesha furaha yao na hamu yao na utayari wao wa kufanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, sambamba na vifaa vipya vya kisasa ambavyo vyote vinaelekeza kuwasaidia Watanzania wanyonge.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameandika historia kwa nchi nzima katika hospitali za rufaa za mkoa kuwa na mashine ya CT scan.
Andikwa historia na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza nchi nzima katika hospitali zote za rufaa za mikoa tumefunga mashine ya CT scan ambayo umeiona pale ya kisasa yenye ubora mkubwa. Eneo la nne ni hichi chumba kwa ajili ya watoto mahututi tunaita Neonatal Intensive Care Unit. Lakini sisi kama watumishi wa sekta ya afya tumekuonyesha Mheshimiwa Makamu wa Rais, ICU kwa siku mgonjwa analipa 50,000 hapa Bombo. Akikaa siku 10 500,000. CT scan kipimo kinaanza kati ya 150,000 mpaka 240,000. Sasa ndio maana tulikuwa kama serikali pia tunaona changamoto kubwa ya Tanzania sasa hivi ni kugharamia huduma za afya. Kwa serikali tumekuja na mapendekezo ya mswada wa bima ya afya kwa wote. Tunataka kila Mtanzania awe na bima ya afya. Kwa hiyo ukiangalia tu pale CT scan 240,000, ICU umekaa siku 10 500,000. Kwa Mtanzania atapima faida ya kulipa kiasi ambacho tunashawishi tunadhani kitakuwepo 340,000 kwa watu sita kwa mwaka mzima, unapata huduma zote za ICU, CT scan, au usubiri umwe ulipe milioni 2 300,000, au uwe na maiti ulipe mpaka milioni 2. Kwa hiyo sisi nitumie uwepo wako kuwashawishi wa ndugu zangu wa Tanga kujiunga na bima ya afya kwa wote pale ambapo tutaanza kuipitisha bungeni ili waweze kuwa na uhakika wa kupata matibabu kabla ya kuugua.
Pamela Chaula, Tanga TV.